Kuanzia rais, nimshukuru mbunge, nimshukuru diwani wangu kwa ajili ya kuzingatia na kutekeleza ahadi walizoziweka. La kwanza, Mheshimiwa mbunge aliahidi atatengeneza dawati kwa ajili ya shule hii ili watoto wetu waweze kukaa vizuri na waweze kujisomea. Nafikiri tumeona kwa macho. Barabara, Mheshimiwa Ighondo aliahidi nitatengeneza barabara kwa kiasi ambacho kitaweza kusaidia wananchi wa Sughana ambaye wako kwenye eneo hili kwa ajili ya kwenda kupeleka mifugo, kupeleka karanga gulioni. Lakini baadaye akaunganisha na TASAF, ikaja fungu, akina mama zetu wakaanza kutengeneza barabara kwa hiari, bila kulazimishwa, bila kufuatiliwa. Barabara imetengenezwa na inaonekana sasa hivi. Ukitoka sijui Bakotea sijui wapi, unafuata moja kwa moja na kuingia njia panda bila buza. Hilo Mheshimiwa mbunge ametekeleza wakiambatana na waheshimiwa madiwani wa kata hii. Hapo na washukuru. Afya, mbunge aliahidi kwamba kwenye kituo chetu cha afya cha Mgori, endapo nitakuwa madarakani nitazingatia majengo yanajengwa na huduma zinapatikana. Nimeona mimi mwenyewe kwa macho, hata nanyi mmeona pale. Ukienda leo mpaka kuna sehemu ya upasuaji, watu wanafanyiwa upasuaji pale, kitu ambacho ilikuwa ni ndoto kwenye eneo hili kuweza kupata zahanati yenye kufanya upasuaji. Leo mama ikishindikana kujifungua ndio mganga akifika hapa anafanyiwa upasuaji bila kutumia gharama nyingi ya kwenda Makyungu na mkoani. Hilo namshukuru sana mbunge wetu kwa kazi hiyo. Tukaja elimu sekondari, tumeona wenyewe madarasa yameota kama uyoga, aino manyo yoga yameota madarasa ni mazuri, watoto wetu wanasoma. Hiyo ni ahadi walioiahidi watu wa chama kwamba watajenga madarasa, yamejengwa, yamekamilika na watoto wetu wanasoma. Mimi kwa upande wa chama nawashukuru sana viongozi hao, wametekeleza majukumu waliyetuahidi. Sina deni. Umeme, mimi nimekuwa wakati namaliza shule ilikuwa mpaka nipande mlima ndio nikaione nguzo ya umeme. Nauliza, hii ni mti gani umeota au umechimbikwa? Naambiwa hii ndio nguzo ya umeme. Lakini nguzo ya umeme leo iko mpaka nyumbani kwangu. Nani ambaye nyumbani kwake bado nguzo haijaja na itakuja? Ametekeleza na anaendelea kutekeleza. Naamini hakuna shida, umeme leo upo, na ndio maana operation inafanyika pale kwa kutumia ule umeme. Isingekuwa umeme pale huwezi kufanyiwa operation, kwa sababu ile mashine inaweza ikawasha generator ikakatika, na we tayari kisu kimeanza kufanya kazi, umeme ukikatika unakufa. Lakini umeme umeingia pale, na ndio maana tunaona tunafanyiwa operation, madawa yetu yanakaa kwenye friji salama kabisa, ukienda pale unaongezewa na damu safi kabisa. Mimi nimshukuru Mama Samia. Mama Samia ametuona, ametuona na ametoa haya yote. Mbunge wetu yeye ni kila akipewa anasafirisha, ni safi kabisa. Mimi kwa upande wa Chama cha Mapinduzi ni kushukuru tu, niwaombe wananchi wa Mgori tunapofika kwenye uchaguzi, kuanzia balozi, kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, diwani, mbunge, shati kama hii CCM,